There is a big difference nikisema healed from cancer and delivered from cancer.
Kwa hiyo kuna tofauti kubwa nikisema kuponywa mbali na saratani na kukombolewa mbali na saratani.
When you are healed, healing is now naendelea. It is in different dimensions. The first dimension of healing is the soul.
Kiwango cha kwanza cha uponyaji ni nafsi.
Your soul has to be healed
Nafsi yako inabidi iponywe mbali na vitu vingi.
from many things. Number one, the past.
Kitu cha kwanza, kale yako,
Hii sijui naiwekaje kwa Kiswahili. The past traumas.
masumbuko ya kale.
Tuite hivyo, right?
Yes.
Namalizia wana Mungu. Naomba uelewe kwa sababu kuna kitu Mungu haitishi ibada kwa ajili ya show off. Kuna jambo anataka kufanya.
Yes. Amen.
Most people
Watu wengi sana
are here. Let me ngoja niiweke hivi ili unielewe.
wako hapa. Amen.
And I'll give you scriptures, okay?
Na nitakupa maandiko. Amen.
Somebody comes from a divorce.
Mtu anatoka kwenye kupewa talaka,
Kuachana, ndoa, mume na mke wamekuwa wametengana, wamepeana talaka.
wametengana,
Sawa?
they have divorced.
This person akaingia in a new marriage.
Huyu
This person gets in a new,
mtu akaingia kwenye ndoa mpya.
si ndio?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmeanza kujionaona, eh? Mkianzaga kujiona mnakuwa kimya sana. All right. Hallelujah. I want to finish quickly, so just respond quickly ili tumalize, okay?
Amen. Amen.
It's a simple thing, utaielewa afu utaona all right, kumbe mimi kinachonisumbua ni hiki. Then basi. So the person gets in a new marriage.
Anaingia kwenye ndoa mpya.
A divorced person ameingia kwenye ndoa mpya.
Mtu aliyetengana kwenye ndoa iliyopita ameingia kwenye ndoa mpya.
Trust me, nimesimama hapa, that person is still sick.
Niamini mimi, huyo mtu bado ana ugonjwa.
And the sickness there is called disappointment and heartbreak.
Na ule ugonjwa hapo unaitwa kuvunjika moyo.
So cancer is a sickness, but also disappointment is a sickness.
Saratani ni ugonjwa,
Even if it is not, unaweza kusema lakini cancer ni ugonjwa kwa sababu unagusa mwili. There is the sickness of the soul.
upo ugonjwa wa nafsi.
Every part of your life has its good and its bad. Yani nafsi yako ina vyake, mwili wako ina vyake.
Kila sehemu ya maisha yako. Your soul has its own thing and your body has its own thing.
So kuna magonjwa ya nafsi.
There are sicknesses to the soul.
And one of them is called disappointments.
Na moja yao ni kuvunjika moyo.
Au kwa maneno ambayo utaelewa wanasema
Heartbroken.
heartbreak, si ndio?
Yes.
Okay, ask your neighbor.
Muulize jirani yako.
Ushawahi kuvunjwa moyo?
Have you ever been heartbroken?
Mimi narudia tena, kuna wachawi humu ndani. Kwa nini umuulizi jirani? You don't care about your neighbor.
Haumjali jirani yako.
Ask your neighbor, ushawahi kuvunjwa moyo au kuvunjika moyo?
Muulize jirani yako. Have you ever been heartbroken?
Amesemaje? Sana. Sasa hapo nimependa hapo. So now, no matter you enter the new marriage,
Kwa hiyo sasa haijalishi utaingia kwenye ndoa mpya,
your soul has already experienced pain, a certain pain that is not normal.
nafsi yako tayari imeshapitia maumivu ambayo sio ya kawaida.
Ndio tunasema moyo wangu umevunjika, moyo wangu umeumia. Na ukiumia au ukivunjika, lazima uache kidonda.
If it's broken or it's in pain, it has to leave a wound.
Yes?
Yes.
Now kile kidonda umeshawahi kukiponya?
Now that wound, have you ever healed that wound?
Wengi, many of you mnajidanganyaga muda ukipita, when time passes, unasema najisikia vizuri sasa hivi, nimejipa muda.
Muda ukipita, I feel good right now.
Wangapi washawahi kusikia hizo kauli? So you believe time heals.
Kwa unaamini muda unaponya.
Yes? But let me ask you a question.
Lakini ngoja nikuulize swali.
If you have HIV, okay, no, ya magonjwa makubwa sana. Let's you know UTI.
Una UTI sasa hivi.
Right now. Does it heal because umekaa muda mrefu? Does time heal UTI?
Je, muda unaponya UTI?
What makes you think your heartbreak was healed by time?
Nini kinakufanya udhani kuvunjwa kwako moyo kumeponywa kwa muda?
Show me a disease chini ya jua ambayo inaponaga kwa sababu uliipa, ulikaa tu, ulitulia, ukakaa afu ikapona. Give me one. Please, oh, me I'm waiting. Eh? So what makes you think you are healed?
Kwa nini kinakufanya udhani umeponywa?
That is why asipopokea simu huyu mpya,
Ndio maana if this new person doesn't receive your phone call, you get headaches.
kichwa kinaanza kuuma, miguu inavimba. You are hearing me now. You are getting it. Huh? It's true, eh? Yeah. Your body starts acting funny. You feel it kabisa kwamba the blood pressure is increased. Yani it starts giving you ile hali ambayo ulisikia mara ya mwisho. And then because you never know, najua hizi hali, I understand. Let me even tell you how you react.
Ngoja hata nikwambie vile unavyoreact.
Unamwambia wewe usinichanganye.
Don't confuse me.
Usitake kunivuruga. That is how, ndio inavyokuaga. Unamwahi kwa sababu unaona huyu anataka kunipeleka kule nilipotoka. So bora tuambiane mapema, ni wewe usinivuruge. So you are not healed.
Wewe haujaponywa bado.
You are still sick.
Bado unaumwa.
Time does not heal.
Muda hauponyi.
Don't be deceived.
Usidanganywe.
You are still not okay.
Bado hauko sawa.
That is why unakuta mtu analundika vitu and then one day mpaka unajiuliza, you wonder, oh, is it because of food? Kwamba nimechelewa kupika chakula, or there is something else. This person has been piling up things.
Huyu mtu amekuwa akirundika vitu.
Analundika vitu vingi and then one day ana erupt. Then mpaka watoto nyumbani wanashangaa. What is wrong? Mbona kitu ni kidogo sana?
Shida nini? It's a minor problem.
Because the person is sick inside of the soul.
Kwa sababu huyu mtu ana ugonjwa ndani ya nafsi yake.